Asia. Asia.
Dola, nini tunamshana mchana wakati wenzako tumelala?
Asia, siku hizi mko wawili?
Wawili? Maana yako ni nini?
Mimi nakuuliza tu Asia, siku hizi mko wawili? Yaani maana yangu una pacha?
Hapana, sina.
Hauna ndugu yote mnaofanana naye?
Sasa Dola, wewe mwenyewe unajua mimi kunikuja peke yangu. Haya mambo ya pacha yanatokea wapi?
Kwa hiyo kama huna pacha, Asia wewe ni mchawi, si ndio?
Mchawi?
Nakuuliza wewe ni mchawi? Kwa sababu mimi nilivyokuwa naenda kwenye shughuli zangu nimekutana na mtu kama wewe, kavaa hivyo hivyo ulivyovaa wewe. Ndio maana nakuuliza, wewe una pacha? Pacha mwenyewe huna, basi wewe ni mchawi.
Dola, mimi sio mchawi. Wewe utakuwa unaumwa malaria ama utakuwa unaumwa mawazo ama utakuwa umelala upo kwenye ndoto. Uchawi, uchawi, uchawi. Wewe unaujua uchawi wewe?
Sasa kama sio mchawi, unawezaje kujigawa mara mbili? Huku upo na kule upo. Asia, usinifiche chochote. Niambie, we ni mchawi ama sio mchawi? Asia, we hapo ulipo ni mgeni. Nje na ugeni, wewe ni mchawi. Watu wa hivyo Asia wanawaita waangaji. Asa wewe mwenzangu na mimi baada uange usiku unaanga hadi mchana kweupe, watu wanapita njiani unawanga kweli Asia. Basi ungejikaza tukua tumelala sisi. Niambie sasa, kakaangu hakutaki uishi hapa, alafu na wewe pia unaongeza sifa nyingine ya uchawi. Wewe Asia, hebu jaribu kujirekebisha.
Dola, kweli nimeamini wewe unanichukia. Umekosa vitu vya kuniongelea mpaka unaniongelea mimi ni mchawi kweli?
Kama sio mchawi ni nani? Haiwezekani mtu unajigawa mara mbili, huku umelala kule unatembea, ndo maana yake ni nini? Mi usinifiche, mi nishajua ni mchawi. Nimekuona kwa macho yangu mawili Asia, umeweka fyu fyu.
Shemeji, unajimudu?
Haya ni matatizo shemeji yangu, sio kujimudu tu, ni kutafuta namna gani ya kukaa sawa katika kichwa changu. Karibu. Vipi utokako? Ni salama?
Kuna biashara nimeipata, naona nikifanya nitatoka kwenye maisha haya.
Hongera kwa kupata biashara mpya. Kwa hiyo makopo hukoti tena?
Nitaacha shemeji yangu, lakini naomba kitu hiki kimoja. Naomba msaada wako shemeji yangu. Yaani mtaji wangu mimi hautoshi, nilikuwa naomba niongeze mtaji kidogo.
Kwani ni biashara gani umepata shemeji yangu?
Shemeji, elewa biashara. Nipe hata 20,000. Kesho nikirudi narudi na milioni 2. Umeona hii? Yes.
Ndio na babendi.
Shemeji, umeona hii hapa inauza 20,000. Imekosekana pini tu, ukinipa 20,000 naenda kununua pini.
Shemeji, sikiza nikwambie kitu moja. Hizi biashara za kuniongopea ongopea, nimejaribu kuwa makini. Mimi ni mtu mzima, sio mtoto kama wewe yule. Hizi shilingi 50 50 dukani zikiwa mbili, alafu sasa hivi unaniambia kwamba zinauzwa gari.
Yaani shemeji yangu, kuna kitu kimelipuka. Ukishika bega, hii hapa inapaa juu na uioni.
Umesema nini?
Yaani sehemu nyeti, ndio maana nikakwambia shemeji yangu. Nipe hela 20,000 kanunue pini. Hapo unavaa na pini unaiweka. Fresh. Hamna shida. Au ukishikwa tu ushajiwe.
Shemeji, hebu tuache masiara. Unasema kuna watu wanachukua hii hapa.
Sio watu shemeji yangu, mtu yoyote.
Kwa nikiguswa hapa hapa fresh waje kuchukua.
Nikashtuka, nikasema kwani hiki kitu gani? Kumbe wewe mwenyewe umefika umekaa pale. Nakaa chini najiuliza, kwa nini kakaangu siku ile alikunyenyua? Kumbe mwenzangu na mimi ulimloga kakaangu ili akubebe vizuri. Nashangaa kwa nini kakaangu haoi? Wanawake wazuri wazuri wanakuja hapa nyumbani, lakini kakaangu sijui kapumbaza akili kakaangu maskini. Kumbe wewe mwenyewe ndo mnamloga nyie.
Dola, mi sijai mloga kakaako na wala siwezi kuloga wewe. Yaani hivyo vyote unavyoongea hapo hata sikuelewi.
Asia, mimi sijapenda. Wewe hujaniambia nirudi nyumbani unakoenda sio kuzuri.
Mimi kabisa nikukataze wewe? Sio kweli.
Alafu usinifanye mimi mtoto mdogo kwamba sijui maana ya uchawi. Hivyo basi nimekuona kwa macho yangu mawili, mguu wangu naenda kumwambia kakaangu.
Dola, una hakika gani mpaka uende ukamwambia kakaako mimi ni mchawi?
Uhakika ninao kwa sababu nimekuona kwa macho yangu. Unaniambia nisiende huko huko ni kubaya. Hata nishangaza. Umetokaje hapa ukafikaje kule? Na kule umetokaje kule ukafikaje hapa? Basi bora ungenifuata na mguu unavyotembea kila siku, lakini mwenzangu umekuja boom.
Maskini ya Mungu jamani Dola. Mimi mwenzenu uchawi sijui hata una rangi gani. Yaani siujui, nashangaa unapokuja unasema sijui umeniona nimevaa hivi. Dola, kweli?
Wako wapi niwapelekee? Haina kazi. Yaani lawama sio shemeji, hii lawama hii, hizi kesi. Yaani hiki ndio kinasababisha mimi nisijenge.
Sasa shemeji, kuna matajiri wamenituma. Wanataka nipe hela nipelekee hii. Hapa ilichokosekana ni pini tu ndo niwapelekee. 50,000 moja nauza. Shemeji, mwanzo si nimesema 20,000 kwako nauza 20,000. Matajiri wengine napiga 50,000. Kwa matajiri shemeji yangu. Tunajenga nyumba sio kama hii. Yaani kubwa huko kwa Mungu inafika. Mimi nakwambia shemeji yangu, wallahi tena.
Wako wapi hao watu hao? Yaani mimi hapa sina kazi yoyote yani. Yaani hapana kazi yoyote yani, kwambie tu kweli. Ili kama vipi niwafuate mwenyewe waje kushika bega. Tena sio bega moja. Washike la huku na la huku wapeleke. Mimi ningekuwa sio hii hapa, ningekuwa na gorofa zaidi ya 5. Lakini upumbavu, ujinga huu. Yaani huu ujinga huu.
Shemeji, acha pumbavu, linda mali hiyo. Yaani wengine analilia, wewe unatupa ovyo ovyo. Ala.
Sawa, una watu wanahitaji hicho kitu. Niwapelekee.
Hili sio dili mdogo wangu. Hi. Sikiliza. Sikiliza, hujengi kwa sababu hununui magari kwa sababu unadharaulika kwa sababu watu yani wanakufa kwa sababu watu wanashindwa kusoma mashule, yani kwenda shule kwa sababu watu wanachomana visu. Nisikia vizuri, wanachomana visu kwa sababu nisikia vizuri? Mbaya zaidi sasa shemeji yangu, hawa wanawake unaojua wewe unaowasikia sasa hivi wamebadilika kwa bidhaa za dukani. Kama huna 100,000 au 50,000 humpati mwanamke mzuri mwenye shepu au mweupe, humpati. Sasa ja kazi gani hivi? Waje kuchukua.
Hiyo 20,000 sinapata kama kawaida.
Nitakupa 20,000 yako sijali. Lakini kuwasikia wanaohitaji waje kuchukua. Sio bega hili tu na la huku nawapa.
Hapo utakuwa umetisha. Mimi na makopo. Bye bye. Nitaanza kuuza pini na barabendi.
Sawa.
Afadhali tumekutana dada. Hivi yule mtoto kakukosea nini mpaka umtoe akili kama vile?
Mungu nistiri mimi. Hivi mimi kuwa bosi ndio kila mtu ananizungumzia mimi? Yaani hata kuku wananiongelea mimi bosi kichefuchefu. Kwani mimi na nini?
Hivi kwa roho mbaya ulionayo wewe, unadhani utashinda kuzungumziwa?
Yaani roho mbaya yangu mimi ndio iliyosababisha nikae mjini. Bila roho mbaya siwezi kuishi na bado mtanizungumza sana.
Sawa bosi. Nasikia kuna bosi wamekuongezea kichefuchefu. Sawa bosi kichefuchefu. Yule mtoto namuulizia Brand, amekufanya nini mpaka umtoe akili? Yaani kosa kubwa alilokufanyia mpaka umtoe akili ni lipi?
Kwani wewe kwa Brand umekuwa nani? Mama anaulizia Brand Brand. Mimi sikuelewi. Je, we ni mama, shangazi, dada au?
Naweza nikaa mama, naweza nikaa rafiki yake, shangazi yake, bibi yake. Sasa nakwambia mara moja uende ukamsafishie yule mtoto ulipomchafua.
Kama Brand amechafuka, endelea kunifuatilia na wewe utachafuka.
Sio mbaya kama ukinichafua, kama utaweza. Ila nimekupa amri, uende ukamsafishe Brand kama alivyokuwa mwanzo.
Sikujui, hunijui. Na pia siku zote tofali hawezi kutishia juu ya amani.
Hapa na zaidi ya hapa nawakaribisha.
We mtoto, kwa nini unanipiga?
Sio kukupiga tu, hata kukua naweza kukua na nisipate kesi yoyote. Nikiziangalia sheria za kutembea uchi barabarani, ya kwanza kubakwa, ya pili kutamanisha watu, ya tatu unazikosea dini zote za hapa duniani. Dada, ukibakwa unaweza kupata virusi vya ukimwi au kuzaa watoto wasiokuwa na baba.
Unapata wapi ujasiri wa kulala huku mke wako sijala?
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
Unataka mwambie nini kaka? Yaani vijana sasa hivi mkimwona mwanamke kavaa nguo fupi lazima mchanganyikiwe. Haya, niambie, unataka mwambie nini?
Kaka,
We koma, funga mdomo.
Naona umenizoea. Nitakuja kukulamba mikofi wewe.
Picha kila kitu kinaonesha huyu mwanamke hakufai. Naye dada, hayo makalio yanatakiwa yaonekane kitandani, sio barabarani.
Kaka, tunaenda. Vipi, una hela?
Kaka, ukioa mwanamke muuni, ujiandae kulea watoto sio wa kwako.
Hino dunia.
Dada, hii ndio starehe uliochagua hapa duniani.
Zungumzia vingine, lakini sio starehe yangu.
Unaua akili, unafurahisha mdomo. Kweli dadangu, kipi cha muhimu kati ya mdomo na akili? Kila siku nakwambia utakuja kufa na kilo 1.
Nife na robo, nife na selusi, wewe hayakuhusu. Endelea kunifuatilia fuatilia nyuma kama kimvuli. Ipo siku, si unaniona mimi mweusi, utaniona mweupe.
Dunia sasa hivi, walimu tusipokuwa makini, mtakuja kutembea na chupi sokoni au barabarani.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita.
Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.